Ningeliomba ya kwamba njia ziwe pana ili kwamba wakati wa mkasa aina hii gari la kuzima moto linapoingia liwe na urahisi kufika kule ambapo mkasa umetokea. Na wale ambao pia wanaopanda miti karibu na njia zinaleta shida wakati kama mkasa huu ambao umetokea, kama jana vile ambavyo gari ilipata shida kuingia katika sehemu hii. Tunahitaji barabara zetu hapa ziwekwe majina ili wakati ule ambapo tumetokea na mkasa inakuwa rahisi kuelezea mwelekeo jinsi ambavyo driver ama wale ambao ni wahudumu wa kaunti wanapofika katika sehemu ya mkasa wanajua kwamba barabara A inaelekea inaitwa jina fulani, kwa sababu walipoambiwa kwamba mkasa umetokea katika eneo la Musa Mkoyani Village, Shirakalu sublocation, walitatizika kufika katika eneo la mkasa, ndiposa ile uharibifu ikazi, na uokozi ikaleta shida.
Moto ilianza usiku kitu saa 9. Hapo niliamuka nikapata moto imeshika, ilianzia chini kule nyuma kwa nyumba za makuku, nikapata imeshika moto, ilikuwa ni mingi kabisa, nikawa nimeshindwa, nikaita majirani wakakuja wamenisaidia, although kuna zile tumeokoa ndani, lakini kule kwa mang'ombe, makuku, mbuzi, kondoo ndio hatukuweza kuokoa. Chanzo cha moto sijajua kabisa, kwa huko chini hakuna stima. Kuku zangu zilikuwa over 400 huko chini, mbuzi na kondoo ndio zilikuwa chini. Kuku nilikuwa nimeweka juu ya ghorofa, kwa ghorofa tena, mbuzi na kondoo chini. Hizo zote sikuokoa. Mbuzi ilikuwa karibu 14, kondoo tano, kuku hao ndio walikuwa wengi around 400. Hiyo ndio biashara nilikuwa nafanya hapa kwa boma. Vile zimechomeka, zimenirudisha nyuma.